Ningependa tumpatanisha asubuhi ya leo. Anasema jambo patanisho, mimi naitwa Janet kutoka Mbooni, Makueni County kwa kina Ghost. Na anasema ningependa kupatanishwa na bwanangu ambaye anaitwa Simon Mutua, na anasema tumekuwa kwa ndoa for 2 years na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bwanangu February 2024 baada ya madharau kwa ndoa. Kwa sasa mimi niko kwa sister yangu aliko oleka huko maeneo ya Vihiga na yeye ako Mbooni. Okay, mwanadada ametoka Mbooni ameenda kwa dadake Vihiga.
Do. Eish.
Hiyo ni distance ya how many?
Huko ni mbali.
Over 500 kilometers. Huyo mtu hata akianza kumtafuta itakuwa ni tatizo, lakini wacha tumpigie Janet kwanza ili tusikie yasemaje na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo.
Yes.
Kwa hivyo naomba Bi Janet tafadhali, shika simu yetu ili tuongee na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo katika kitengo cha patanisho. Lengo la patanisho ni waliokosana waweze kuelewana. Janet, habari gani?
Vizuri.
Unanipata vizuri kweli?
Yes.
Kwa sababu nasikia volume yako iko chini kidogo. Hello?
Nakusikia vizuri.
Unanisikia?
Yes.
Unaweza weka labda simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri eh?
Sawa.
Haya, hapo. Haya, tuambie nini ilitokea kati yako na mume wako?
Bwanangu tu ni mtu ako na pikipiki.
Mhm.
Sasa ukigonjeka ukimwambia kupeleke hospitali anakuambia enda na miguu.
Ah.
Yeye anakuacha hapo, yeye anaenda, na niko na mtoto mdogo.
Mm.
Sasa siku moja akaniambia hivyo, nilivyofika kwa barabara nikampigia simu nikamwambia nimezidiwa, niko kwa barabara, akuja nipeleke.
Mm.
Akaniambia nitembee na miguu hadi hospitali.
Mhm.
Hospitali yenyewe iko mbali hapo, unafaa kulipa 150 motorbike.
Mm.
Sasa nikazidiwa hapo, nikapatwa na kizunguzungu, nikaanguka.
Mm.
Watu wakanipata hapo, wakanipeleka hospitali, wakapigia watu wa kwetu, wakanikujia.
Mhm.
Sasa akasema nisirudi kwake, nipelekwe kwetu.
Mm.
Nilipopelekwa kwetu sasa akaenda akabeba nguo zote akapeleka kwetu.
Akachukua nguo zako zote zile ulikuwa umeacha kwa hiyo nyumba akapeleka kwenyu.
Yeye akapeleka kwetu.
Mhm.
Nilipomuuliza shida ni gani, yeye akaniambia hataki kusumbuliwa.
Mm.
Nikimwambia asaidie mtoto ananiambia nimpelekee barua ya kulea mtoto.
Mhm.
Na mtoto ni wake.
Mhm.
Sasa mimi nikashangaa nitafanya aje? Kwetu hakuna wazazi, hakuna uwezo uko hapo.
Mm.
Bibi yangu ni mzee na yeye ako hapo. Sasa mimi nikapigia sister yangu simu akaniambia huku kwake kuna shida mingi.
Mm. Mhm.
Yeye akaniambia atauza kuku anitumie fare nikuje nikae na yeye. Kufika huku kwake naye ni shida tu, kana mbele wala nyuma.
Uko Vihiga. Mhm.
Sasa unapata bwanake ako Nairobi hadi mwezi uishe ndio atatumiwa pesa, na aliniambia si pesa nyingi anatumiangwa.
Mm.
Sasa unapata unalala njaa siku ya kwanza, ya pili na unanyonyesha.
Mm.
Sasa unashangaa utafanya aje? Sasa huyu mtoto ni mgonjwa sana, hata mimi naona kama tu ananiacha. Siku nilimtumia na message hataki kureply. Mtoto ni mgonjwa sana hapa. Ukimwambia ni mgonjwa, hataki, anasema akalekewe.
Mm. Sasa Janet, wewe sasa ulikuwa unatakaje? Kwa sababu hapa patanisho huwa tunasaidia tu wale ambao wamekosana waweze kusikizana, waelewane na warudiane kama inawezekana eh? Lakini wewe inaonekana unataka huyu mzee asaidie mtoto ama akusaidie, na unajua tuko na
Nilikuwa nataka turudiane na akikataa asaidie mtoto.
kwa sababu kama unataka amulikwe ili asaidie mtoto Massawe Japanni anajua hiyo kazi sana. Anajua kudeal na wanaume kama hao ambao wamekataa kusaidia watoto. Kuna kipindi ya Massawe Japanni inakuja kila siku mwendo wa saa 7 ambao huwa anaangazia wale ambao wamekataa kushughulikia watoto wao, inaitwa Deadbeat.
Mm.
Eh? Sasa sijui kama umewahi kusikia Massawe akizungumzia hiyo.
Nasikizanga.
Huyo ndio ana deal na mwanaume kama unajua, sisi hatuwezi deal na hao wanaume.
Sisi tunajaribu tu kubembeleza ambao wamekosana, wasikizane, waelewane. Lakini Masawe ana deal nao wanaume mpaka wananyooka. Sasa ulikuwa unatakaje? Unataka kurudiana na huyu mzee muombane msamaha, ama unataka ashurutishwe ashughulikie mtoto?
Turudiane tu.
Unataka mrudiane? Are you sure? Are you sure, Janet?
Yes, I'm sure.
Kwa sababu unajua mimi sitaki kukuweka uongee na anaitwa nani by the way? Umesema anaitwa nani?
Simon.
Uongee na Simon muanze kujibizana tena. Kwa sababu sisi lengo letu ni watu waelewane, wasikizane, warudiane. Lakini kama ni ugomvi, hiyo sasa itakuwa tunavuka mipaka.
Nilikuwa nataka tu turudiane na yeye, lakini sijui kama atachukua simu.
Kwa hivyo ni wewe ni kama unatuseti.
Eh?
Janet, ni kama unatuset up.
Hapana, yeye ni kusema tu yeye ni kichwa ngumu, hata anaweza kata tu tukiendelea kuongea.
Kwa hivyo unatakaje? Mtu kichwa ngumu hivi bado unataka kurudiana naye?
Mimi nataka kurudiana na yeye.
Hey. Haya, kwa sababu tayari umechukua muda wetu, wacha tumpigie tusikie anasemaje, sawa?
Sawa.
Haya basi, wacha tumtafute Simon
Please enter your password.
tusikie yosemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Bwana Simon ambaye amebaki kule Mbooni.
Hello.
Simon, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikia Gidi na Ghost asubuhi.
Yeah.
Sasa tumetumiwa ujumbe na mke wako.
Mm.
Anasema anataka muombane msamaha, anataka kurudi. Unanipata Bwana Simon? Janet, umesema ukweli, amekata simu yetu.
Nilijua tu atakata mkimpigia.
We na sasa
Wa?
Eh.
kama alishachukua mpaka nguo akarudisha kwenyu, na akakwambia usirudi, Sasa kwa nini bado unang'ang'ana na mtu kama huyu jamani?
Kwa sababu niko na mtoto wake.
Kama uko na mtoto wake na amekataa kulea mtoto, si uchukue hatua za kisheria? Kuna vile unaweza enda kwa Children's Department, ufanye utoe maelezo yako, wasikize kesi yako, alafu ataweza kufanya uamuzi. Ataweza kushurutishwa, ashtakiwe ili aweze kushughulikia mtoto.
Sawa.
Kwa sababu huwezi rudiana na mtu eti kwa sababu ya mtoto. Mtu unarudiana na mtu ikiwa bado unampenda ama bado mnapendana ama bado ama unaona unahisi ni kama mnaweza sameana ili muweze kuendelea na maisha kama vile ilikuwa hapo awali. Lakini huwezi sema unataka kurudiana na yeye kwa sababu mko na mtoto wake. Unanipata Janet?
Niko na mtoto wake lakini bado nampenda.
Janet, usitudanganye.
Hmm?
Usitudanganye.
Ukweli bado nampenda.
Inatoka kwa roho yako kweli? You sure?
Yes, mwanaume mwenyewe alinitoa shule hapa.
Alikutoa shule. Kwa hivyo ni mtu ambaye mmetoana mbali. Kwa hivyo roho yako inakuambia
Nirudi kwake.
urudi kwake.
Do.
Janet, are you sure?
Yes.
100% sure. Haya, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu tena eh?
Eh.
Haya, wacha nijaribu tena kumpata Simon.
Simon.
Please enter your password. Thank you.
Najaribu tena kupata Simon, tuone kama wataweza kupatana.
Hello.
Simon.
Yeah.
Sasa Janet anasema nataka kurudi ndugu yangu.
Arudi wapi?
Si arudi kwako kwa sababu si mlikuwa mnaishi pamoja vizuri. Sijui hata ni kisirani gani ilitokea, na anasema mmetoana mbali, mlipatana mkiwa shule. Eh? Anataka kurudi.
Sasa utarudiana na mtu venye mtu mwenyewe anatusi watu, wewe utarudiana naye.
Ah, ni kichwa ngumu.
Sasa kama mtu hata ni ile anatusi wazazi nyumbani mpaka mnakosana na wazazi, hiyo itakuwa cha.
Anatusi mpaka wazazi. Ikiwa nini imetokea?
Sasa ni ile tu sijui shida yake ilikuwa gani juu anakuja unapata ni ile anatusi mpaka juu unaishi na grandmother. Ni ile tu anaanza kuwatusi mahandi wangu hapo wenye naishi nao hapo nyumbani, unapata hata nyumbani yenyewe hakuna amani. Unapata sasa hata kukaa nyumbani inakuwa ni shida sasa.
Kwa sababu yeye anatuambia eti haukuwa unamsaidia, uko na pikipiki, kuna wakati alikuwa anapeleka mtoto hospitali ukakataa, ukamwambia tembee, sijui akazirai, ndiye akachukuliwa na watu wa kwao, ukachukua nguo ukapeleka kwao, ndio sasa akaondoka pale.
Yeye mwenyewe ndo alikuwa na mangazi, ilikuwa na pesa yenye ilikuwa impeleke mpaka hosi. Na mimi nilikuwa nimeenda kazi. Sasa nilikuwa nimeitiwa kazi nikafanya so sisi yeye alikuwa na pesa yenye inaweza mpeleka mpaka hosi.
Oh, alikuwa na pesa ambayo anaweza tumia kumpeleka hospitali, lakini wewe pikipiki imeenda kazi, ilikuwa inaenda kazi eh? Na ukajaribu kumweleza kuwa anataka kuelewa. Yeye anataka uache hiyo kazi umpeleke na hii pikipiki. Ah, okay. Na yuko hapo kwa line anasema bado anakupenda. Janet. Janet. Umesikia vile mzee ameongea?
Nimemsikia.
Haya, ongea na yeye basi.
Hello.
Hela.
Mambo.
Oh.
Nilikwambia mtoto ni mgonjwa.
Sasa wewe mwenyewe nikiamua kusaidia unaanza kusema unapigia watu nyumbani ukiwatusi ukiwaambia mimi wao ndo wananiambia nisaidie mtoto.
Na basi siturudiane basi tusameane.
Ah, mimi siwezi kurudiana na mimi sitaki mambo yako na wewe sasa.
Sasa bibi wa kwanza ulisema ni alikuwa mbaya, bado pia mimi unasema mimi ndio mbaya. Unajua vizuri tu nilikwambia nipeleke hospitali. Ukaniacha hapo, ukaubeba wanaume hapo ukaenda nao. Nikawapata tu mmekaa kwa barabara vizuri. Na umeniambia umeenda kazi. Sasa kwa barabara ndio kazi. Unapiga mastori hapo. Mbona unasema uongo kwa redio?
Janet ameshakata, inaonekana anaogopa maneno yako. Vile
Yeye ndio mbaya, nilimpata tu kwa barabara vizuri na wanaume hapo wakipiga story. Hakuna kazi alienda. Nilimwambia nibebe unipeleke hospitali akakataa. Akaniambia nitembee mguu. Pesa yake hivi sishikangi. Ninaenda chenye nataka aniletee. Nikimwambia nunua suruali uniletee, anakataa. Nunua panti uniletee, ananisema hizo vitu hawezi nunua. Lakini ukimwomba pesa ujibaie, anakataa. Sasa unashangaa hizo pesa nilikuwa nazo nilitoka wapi? Nikipata kazi nikimwambia niende, anasema nisiende kazi, anajiweza. Nilipata kazi mara nne nikiwa kwake, namwambia nataka kwenda, ananiambia nikae hapo kwake, hakuna mahali nitaenda.
Okay, na vile anaongea ni kama tayari yeye asha move on. Itakuwaje sasa Janet?
Yeye ni mkutumu na achana leo jioni ako na wengine. Hapo andi yake alinipigia simu akaniambia hata ako na watu wengi hapo wanaenda hapo kila siku wanabadilisha wanawake kama nguo.
Ah, anabadilisha wanawake kama nguo.
Hata alikuwa analeta wanawake tu nikiwa hapo. Ananiambia nilale kwa kiti na mtoto alale kwa kitanda.
Ukiwa hapo.
Nikiwa hapo kwa nyumba tu na nisingo ananiambia nilale kwa kiti walale kwa kitanda.
Ukiwa hapo kwa nyumba.
Nikiwa hapo kwa nyumba nawaleta hapo.
Na hukuleta kelele.
Mimi sikuwa naleta kelele, wakikuja mimi nilikuwa natoka tu naenda kukaa hapo mbele kwa shushu yake. Narudi saa ya kulala, nikiwaambia watoke nilale na mtoto, wananiambia nilale kwa kiti, walale hapo kwa kitanda wao wenyewe.
Lakini acha nikuulize Janet, yaani mtu kama huyu bado unasema unataka kurudia na yeye ati kwa sababu mmetoana mbali?
Ni mapenzi yangu yenye niko nayo kwake.
Hakuna mapenzi kama hiyo. Hakuna vile mtu amekufanyia hayo madharau yote na bado unasema ati ni mapenzi. Kwa nini mapenzi gani? Ama alikuwekea kamote? Hii ni kamote. Hey, Janet.
Mimi bado tu nampenda.
Hakuna. Huwezi penda mtu ambaye anakufanyia mambo yote hivi. Na hata sasa hivi
Nampenda kweli.
anasema akutaki, hataki urudi, bado unasema unampenda.
Bado nampenda.
Ai, hii ni kamote imechanganyikiwa mpaka kaongezewa kila aina ya ladha. Kwa hivyo Janet,
Eh.
mimi nao ninafikiria hivi.
Eh.
Huyu jamaa vile anaongea, hata vile anakatakata simu, huenda ikawa yuko comfortable mahali yuko, ama huenda pia labda anataka unyenyekee zaidi,
Eh. Mm. Mm.
ama labda hataki mambo yako. Kwa hivyo mimi kile ambacho ningependa kushauri, ikiwa ni mambo ya kushughulikia mtoto, chukua hatua za kisheria ili ashughulikie mtoto.
Mm.
Ikiwa ni mambo ya mapenzi, tafadhali usijipeleke kwake, mngojea mpaka yeye mwenyewe aamue kama anakutaka urudi au la, lakini usijibembeleze tena. Maoni yangu tu, unanielewa?
Sawa. Mm.
Umeridhika na huo ushauri wangu?
Niko sawa.
Okay. Lakini wewe pia amesema wewe pia ni kichwa ngumu, una maneno mengi na kichwa chako ni ngumu, Hauambiliki. Eh? Na unajua wanaume pia wapendi watu ambao wanawake ambao hawaambiliki.
Si uongo, sasa hao watu walikuwa nasema na watusi. Akinunua chakula akileta hapo, hao watu wananiambia nini? Nigawe chakula niwape. Sasa nikikataa anakuja anawaambia ati nimeuza chakula yenye alileta, na akiangalia tu iko hapo. Sasa anashangaa imeuzwa wapi? Na juu wamesema niwekewa, nikakataa. Sasa utatoa chakula kwa nyumba uzie mtu aje?
Ngoja ngoja kidogo, ni watu gani hao wanataka ugawie chakula?
Huyo bibi yango yake na shosho yake wananiambia niwagawie chakula, nimeletewa mchele mingi, unga mingi, niwagawie.
Oh, kwa boma hapo.
Sasa nikiambia mtu asitoi chakula kwa nyumba akiuza, sasa wanaanza kusema niko na mang'aa. Wao ndio walimuingililia sana na waka
Okay, na hii chakula, ngoja, hii chakula ikiletwa na mzee, analeta ya nyumba yako ama analeta ili kila yani muweze kushare kwa boma?
Hapana, si tulikuwa tunapika peke yetu nao peke yao. Sasa alikuwa analeta chakula ya nyumba yetu.
Oh, kwa hivyo nyanya na bibi ya huyu ndugu yake akiona umeletewa chakula nataka uwagawie.
Sasa huyo bibi alikuwa anasikia wivu tu.
Oh, anakusikilia wivu.
Eh. Sasa hata alikuwa anasema nilikuwa natoka akitoka na ni uongo.
Okay.
Sasa siku moja akapigia simu akaambiwa nimekuja akitoka na mimi nikatoka. Akarudi tu akanipata hapo, nikaona ameshangaa. Sasa hao watu wake ndio tu wamemharibu, hata ndio walimuingililia sana, wakamwambia asini bebe, nilimwambianga.
Anyway, Janet, pole sana. Tayari tumesikia kesi yako na tayari wanajambo wameweza kusikia. Wacha niwapatie nafasi waweze kupatia ushauri, eh?
Sawa.
Haya, pole sana na uwe na siku njema. Salimia dadako hapo Vihiga, eh?
Sawa.
Na kunanyesha sana Vihiga.
Eh, kunanyesha.
Kunanyesha sana, eh?
Eh.
Haya, asante sana na uwe na siku njema. Okay.